Tu ni kuoma.
Eh.
Eh? Hiyo ni kuoma. Niambie.
Ongeeni ukweli tusikie.
Sema.
Hakuna kitu tunaongea. Sasa tunaongea nini?
Mimi niwaambie ukweli, mimi sijui
Hakuna kitu ya kuongea.
Eh?
anything, mimi sijui. Mimi sijui, mimi mnanitesa tu ya bure, mimi sijui.
Afande.
Ukweli ni hii, tulikuwa na DCI.
Ehe.
Akatusaidia mission na tukamwacha Kimilili.
Ehe.
Si tuko, si unaona huku si Kimilili?
Sasa ongea sasa.
Sema ukweli, sema ukweli.
Kumaanisha hii kuna kitu mnaficha. So unaona sasa hawa ulisikia hiyo kesi yenye tunafuatilia sasa ni ngumu.
Hii ya Kiminini. Hiyo kesi
Tunashindwa bwana, wanamaliza aje ofisa bwana.
na hao vijana ni wagani hao?
Chumi, unajua nimedeal na hizi kesi bwana ngumu.
Hawa
Naye unajua hawa vijana ukiambia wasi act wakiwa peke yao hawasikii. Ni wale wako na vierere.
hawasikiani. Sasa itakuwaje?
Sasa unaona sisi tuliwapea ofisa. Ndio hii sasa hatujui inaendaje. Hakuna mwenye anashika simu. Eh?
Lakini tutawapata tu, tutawapata
Mpaka nashangaa hawa jamaa kwani walikuwa na lengo gani?
hawa vijana tutawapata afande, hawa vijana tutawapata.
Eh? Ama ni venye wanataka kutumia ofisa wa nini? Unajua maybe wanajifanya ati kuna kitu wanataka kusaidia, lakini kumbe wanataka serikali ikue ili watekeleze hizo nini zao, mambo yao.
Mambo yao. Na wanauaje DCI?
Si unajua maybe ni wezi, lakini wanataka tu wapatiwe backup na serikali.
Kuna uwezekano, kuna uwezekano.
Inawezekana.
Sasa
Sasa nashindwa, unaona sasa pale tulifuatilia venye simu zao ziko, tukafanya tracking, sasa imetuleta kwa hii area sasa.
Lakini kuna fununu inasema wanaweza patikana hii mtaa.
Wanaweza patikana hii area.
Sasa tunaweza angalia huko,
Wacha kwanza tuende hivi.
sababu uko na ile picha yao.
Kabisa. Niko nayo, si ati sina, niko nayo.
Okay, wacha tujaribu, wacha tujaribu.
Natembeanga nayo kabisa. Wacha tujaribu tuone. Juu wanakwanga na tabia mbaya sana.
Na afande, hawa watoto wanafanya mambo bwana. Hawa vijana wanafanya mambo.
Sana.
Na unajua tusipochunga hawa vijana watatumaliza.
Serious. Juu saa hii unajua sasa wamemaliza mmoja.
Sasa
Hata hatujui kama alimalizwa ama ni kushikwa tu kutekwa nyara, kufosiwa kufanya vitu.
inaweza kuwa ametekwa.
Juu hata sisi unajua saa hii kazi yetu imekuwa ngumu bwana.
Hii kazi
Unaweza stukuliwa tu umebebwa na hujui.
umebebwa na hujui mahali unaenda. Sasa
So sasa nashindwa itakuwa aje.
lakini na afande, huku mambo ya huko ni
Na huku bwana, huku mambo ni nakwambia hata saa hii.
nakwambia huku ndio wakora wanakaa.
Sasa ukiona hata venye inakaa.
Huku ndio wakora wanakaa. Sababu ona vile kuko.
Imagine.
Sasa tunaweza watuweza hapa.
Acha kwanza tuone, tuchungulie venye iko. Juu hata sisi hatujui bwana.
Sasa
Unaona venye iko? Mpaka nashindwa bwana. Huku ukiona. Huku inakaa aje bwana?
huko hii ni area ya Al-Shabaab.
Bwana.
Sasa na hawa ni wagani hawa?
Nani wale bwana?
Hawa ni wagani?
Wanakaa kama vijana hao kwani? Acha tuende tuone.
Tuone hawa ni wagani.
Acha tuone kama wako na hii nini? Wako na
Habari yenu ba?
Waseya. Hii asubuhi yote Mko aje bwana?
Kwa salama. Gota tu. Jua vijana bwana.
Hawa ni majenzi.
Hawa ni wale majenzi. Ona ndevu.
Si tuna mambo.
Ameamua kuachilia kabisa.
Kabisa. Jana. Na afande. Hawa.
Afande. Oh, nyinyi mafande?
Hapana.
Si unaitwa afande kwani?
Sisi.
Oh.
Kwani hata kama sisi ni afande, kwani kuna shida?
Tujue sisi ni afande, kuna shida?
Hapana, kuna shida.
Kuna shida. Mbona mnakaa kustuka?
Unajua sasa kuna venye imetajwa hivyo, kuna venye nikaona mmechange sura. Kwani kuna nini?
Relax tu hapa.
Je, bwana, umechange kala kabisa bwana.
Tulikuwa na yeye wapi?
Mpaka nashangaa bwana, huyu kwanza. Naona huyu jamaa, eh?
Tushawahi onana?
Venye umeniita tu hivi. Akaanza kutense. Eh?
Mimi sija tense, mimi niko sawa.
Sisi hatuna ubaya, tulia.
Hatuna ubaya.
Mimi ni Uncle Ibra.
Hmm?
Hatuna ubaya.
Oh. Sisi tunakujua wewe. Wewe ndio hatujui.
Nakujua mimi. Sasa ndio tumeshinda mmekuja hapa aje bana.
Uncle Ibra. Wewe si ni Uncle Ibra?
Mimi nafaa mimi Bra ni anko yangu. Sasa mnaanza kutuogopa kwa nini sasa?
Mbona mnatuogopa?
Hmm?
Tunataka tuwasaidie aje?
Eh?
Tuwasaidie aje?
Ah, sisi tulikuwa kwa hii area tu kutembea.
Tembea.
Mm. Najua hata serikali si inafaa tu waiangalie penye usalama iko.
Hakuna venye area iko.
Hmm? Sasa si tukatembea kwa hii area, tukitembea tu hivi. Tukiona tu venye usalama iko.
Huku salama iko salama, tujasikia chochote.
Mhm. Mhm.
Dade tumerelax tu, tulikuwa tunapanga venye siku itaisha.
Tumerelax, tunapanga vile tutaenda mambo zetu nini.
Mm.
Tunapanga tu venye siku itaisha.
Kwa hivyo mko na mambo.
Ah, si mambo. Yaani shughuli shughuli tuone.
Sasa lazima amke, upike chai, unaona?
Lazima uamke utafute, eh? Utafute hata chakula.
Utafute kazi.
Oh, ni historia ya chai.
Mm.
Kazi nini, unaona?
Chakula hadi kwa sababu unajua saa hii maisha ni ngumu.
Yes. Sasa nyinyi masaa saa hii kama saa hii. Naona masaa kama hii. Hmm? Eh.
Sasa mbona nawashuku hao vijana?
Na ni sisi.
Hawa
Sisi tumefanya nini? Hakuna kitu tumefanya.
Sisi hakuna kitu tumefahamu. Mnatushuku kwa nini?
Sisi tumekaa, tuko kwetu, nyumba yetu iko karibu tu, tuko kwetu.
Sasa nataka kuwauliza. Unajua anyway, kuna Brayo. Si kuna kesi mlikuwa mnafanya Kimilili, iliendaje? Hmm? Iliendaje? Hiyo kesi tunataka kujua iliendaje?
Kimilili.
Mm.
Hawa ni wale, si hawa ni wale
Eh.
Kimilili.
Mlikuwa na kesi na tuwatumia afisa moja.
na
Hmm? Tukiwapigia simu hamshiki.
hamshiki.
Hmm?
Na hawa ebu afande, ebu tuwa confirm kwa hizo picha zao
Ni si ndio hii, si unaona? Si ndio huyu? Hmm?
wenyewe kabisa.
Huyu ni Beka, huyu ni Brayo.
Huyu
Hmm? Sasa
ni Beka.
nyinyi tunauliza ile kesi ya Kimilili iliendaje?
Iliendaje?
Hmm?
Kimilili. Kimilili tulimaliza mission tukaenda. Sisi tulimaliza mission.
Mlimaliza mission aje? Unajua sisi tuliwaambia mkimaliza mtuletee report. Mlileta? Simu ikipigwa hamshiki.
Sasa
Hmm?
Mnangoja kutafutwa.
Hmm?
si kutafutwa ni DCI hakuwaletea information.
Hakuna. Hata mwenyewe haonekani.
Hmm?
Sasa mtuambie DCI haonekani.
Hata yeye tukimpigia simu iko mteja. Tangu hiyo wakati tu mlienda Kimilili.
Simu yake haiendi through.
Hmm? Sasa ni almost one man and a half. Simu zenu yani nyinyi acha aende.
Wewe takupa wacha.
Huyu atatupeleka tu mahali yako. Hmm? Sasa wewe umepaki.
Sasa
Eh? Utuambie kesi iliendaje?
Sasa Beka, hebu jitetee babu.
Hmm.
unajua sisi Kimilili tulienda tukafanya kitu.
Hmm.
Tulikuwa tunaenda kusaidia watu wa Kimilili, unaona?
Mm-hmm.
Kulikuwa na hii mkatupea DCI.
Na sisi tukawapatia ofisa afanye nini?
Sasa
Awasaidie. Sasa hiyo kesi iliendaje? Mimi sijapata any report. Kwa ofisi hatujapata any report kutoka hiyo kesi ya Kimilili.
DCI haonekani.
Eh? Naye haonekani. Hatujui kama ako uhai ama hayuko. Unaona?
sisi tujui pale alienda. Sasa sisi tutakaa na mtu tunajua anaenda wapi. Sisi tulimwachilia haya akaenda.
Hapana. Venye hii mambo imekaa, venye reaction yenu tu mmesikia sisi ni officers. Eh?
Unaona hata wewe mwingine amekimbia, ametoroka.
Mkatense. Mpaka mwenzako akatoroka. Kumaanisha kuna kitu ilifanyika.
Hakuna kitu ilifanyika.
Kuna kitu.
Hakuna kitu ilifanyika afisa.
Tuambie tu kweli.
Si mimi unanijua? Mimi naweza kufanya kitu mbaya kweli?
Unajua kujuana si nini. Eh? Ikifika mambo na kazi hakuna kujuana.
Hakuna kujuana.
Eh?
Sasa mimi
So inafaa tujue hiyo kesi iliendaje. Juu tangu hiyo wakati hakuna any feedback mlitupatia.
Tuambie sasa, tuambie ukweli, tutakuachilia.
Mm.
Sasa ukweli gani yenye mimi sina? Mimi sina ukweli.
So Swali yangu ni huyu jamaa wako ametoroka kwa nini?
Mimi hata sijui. Unajua sasa mimi unaniuliza yeye, unajua ungemuuliza yeye umetoroka kwa nini angejibu. Lakini
Mlikuwa na yeye. Sasa jibu maswali zote.
Na kuanzia hiyo wakati si mmekuwa na yeye tangu Kimilili, si ndio?
sasa
Sasa mbona anatoroka tu venye amenini?
Mkatoka naye Kimilili, mkakuja naye huku Nairobi.
Venye amesikia tu hivi. Tunauliza mambo na kesi ya Kimilili akatoroka.
Akatoroka.
Hiyo pesa ndawasaidiaje? Mimi siwezi elezea kitu hapo. Mimi sijui, sina chochote kuhusu hiyo.
Kuna uwezekano wa nyinyi kuua ofisa?
Ah ah, mimi sijaiua ofisa.
Ama ofisa nini ilifanyikia?
Basi tuambie nini ilifanyika.
Mimi sijaiua ofisa.
Nini ilifanyika huko?
Huko si nakwambia tulienda tukafanya mission tukaokoa wale wasichana na ule mama mwenye alikuwa amechukuliwa. Sisi tukatoka huko. Unaona?
Yes, na ngoja, instruction yenye tuliwapatia ni kwamba mkimaliza hiyo mission mulete report.
Tukaacha DCI yeye akifanya mambo za.
So kama hamjaleta report, kumaanisha hiyo mission haijaisha. Eh?
Sasa labda DCI anafuatilia.
Kwa hivyo
Anafuatilia aje na ngoja, kesi yenyewe nyinyi mlikuwa mnaendelea.
Situjui.
So mkasema sisi tuwasaidie ofisa awapatie nguvu.
wapatie nguvu.
Tukawatumia ofisa. Si ndio? Sasa nyinyi tukawasema hiyo kesi ikiisha tu hivi, report back.
Ripoti.
Hata simu hamkupiga.
Simu hakuna, DCI hakuna, nyinyi wenyewe hampatikani, haishikangwi.
Simu yenu haishikangi. Simu ya ule ofisa hakuna mwenye anafanya nini?
Hakuna mwenye anashika.
Anashika, iko mteja tangu hiyo wakati.
Na hapo mimi siwezi elezea kitu.
Ama kulikuwa na shughuli nyingine mlikuwa mnafanya, lakini mnataka serikali ikue cover yenu.
Ikuwe cover.
Hapana, hapana, hapana. Sisi hakuna shughuli mbaya tunafanyanga. Sisi ni watu wenye tunasaidianga kusafisha mtaa, unaona?
Na mbona DCI hapatikani mpaka leo?
Sasa mimi nitajua, unajua mimi okay, nikuuliza huyu nikuulize mbona huyo myuko na yeye? Mimi utajibu. Utajibu. Kwa sababu yeye ndo anaweza jikeep, unaona? Wewe unaweza jikeep. Sasa mimi ukiniuliza mbona siko, nitakwambia kwa nini siko. Ama mbona sikuwa, nitakwambia kwa nini sikuwa. Lakini sasa unaniuliza swali ngumu. Unaona?
Unajua makosa ni
Unajua
Eh.
Mlimaliza mission sikatai. But mbona mlikataa kimya? Hata kama mission ilimalizika, eh? Vizuri, nothing happened. Eh? Si hata mtu anashika simu aseme mission ilienda hivi na hivi na hivi na hivi. Eh? Juu nyinyi ni kama kuna kitu mnaficha. Ni nini hiyo mnaficha? Tuambie.
Mimi sijajua. Hakuna kitu tunaficha.
Kuna kitu ngumu sana mnaficha hapa.
Sisi hakuna kitu tumeficha.
Hawa vijana
Kuna kitu wanaficha hao.
kuna kitu wanaficha. Basi fanya hivi, tunataka mwili ya DCI.
Kama alikufa, ngoja, kama alikufa, lakini hatuja confirm kama alikufa.
Mwili sasa alikufa wapi? Mimi sijui kama alikufa kama ako hai, mimi sijui.
Ya confirm.
Lakini kama alikufa, mbona msituripotia kwamba ali nini? Juu hizi mission zenye tunafanyanga si ati it's guarantee lazima urudi. Unaweza enda ukiendanga.
Unaweza enda ukiendanga. Sasa tuambie ukweli.
Sasa ukweli gani?
Ya hiyo mission ya Kimilili.
Mwili ya DCI iko wapi?
Kimilili iliendaje?
Ama DCI akiwa hai yuko wapi?
Juu hata saa hii nikiona kuna kitu mna hide. Kuna kitu mnaficha sana, hamtaki ijulikane. Ni nini?
Kuna sisi tujaficha kitu. Sisi
Okay. Hawa DCI mmeua wangapi?
DCI yenye tumewaka naye ni yeye tu. Hakuna mwingine.
Sawa.
Sasa tumeua mwingine tu.
Tunamtaka.
So
Sasa sisi tutamtoa wapi?
ikue rahisi.
Labda kwa Kimilili.
Ikue rahisi. Huyu jamaa yako ametoroka. Lazima utuonyeshe mahali yako.
Tuonyeshe.
Umeficha, sasa utuonyeshe ako wapi.
Sasa unajua nyinyi mnakuja hapa hadi mbona sasa mnakuja tu kutuambia DCI. Sisi mimi hadi sikuwapata nyinyi kwa ofisi.
Kijana tutareact. Tutareact na si poa.
Si hivyo.
Ama umeamua kukufia hii mzigo peke yako?
Hii area ukufe peke yako.
Ni wenyewe unajua, wacha nikwambie, mimi sikuja ofisi.
Umeamua?
Mimi sikuwapata kwa ofisi, niliwapata.
Sawa, si hatukatai au kuacha kwa ofisi. Lakini hiyo kesi mlikuwa na Brayo na wewe na huyo ofisa, si ndio?
Eh. Ilikuwa hivyo.
Sasa nauliza, huyu Brayo ametoroka juu ya nini?
Eh.
Sijui, unajua ni ngumu, kitu ngumu.
So ukitaka hii kesi ikuwe rahisi kwako.
Hauwezi kosa mambo ya rafiki yako kujua na wewe ndio ulikuwa na yeye. Sasa unataka tu react.
Ah, sasa mimi sina ubaya, sina ubaya, but mimi sasa mimi mbona naonyesha pale ameenda?
Juu inamaanisha hata Brayo kuna kitu anajua.
Kwa hivyo anajua mahali huyo ameenda.
Nini?
Huyu anajua.
Unajua mahali ameenda.
Si wanaishi pamoja. Sasa wanajua mahali haita uto iko yao. Eh?
Sasa mimi sina shida, mimi sina
Kaa chini.
Kaa chini, kaa chini.
mimi
Piga magoti.
Hakuna.
sina shida,
Sasa
Enda chini bwana.
sina shida.
unataka sasa tumekuja sasa ina good mood, lakini sasa unataka kutuharibu.
Sasa hii tutatumia nguvu. Eh, tutatumia nguvu. Eh.
Eh?
Si mimi hata sina ubaya. Unajua ni venye nyinyi mnaniambia inakaa ni kama niko na makosa.
Kwa hivyo tunakuhara.
Unajua sasa si ati mnaniharass, mnafanya na nakuwa na nini?
So unasema yani unasema sasa tumekukosea kukuja hapa.
Unataka kutufundisha kazi, unataka kutufundisha kazi.
Eh? Eh?
Ah, ah, si kuwafundisha kazi. Ni venye mnaniwekea pressure mpaka hadi nashindwa kusema vitu nataka.
Sawa. Kesi ni rahisi. Fanya hivi.
Pressure kwani wewe ni gari?
Niletee. Ah, ngoja.
Wewe bwana.
Niletee tupeleke mahali Brayo ameenda.
Kwa nini? Mnataka DCI ama mnataka Brian?
Ili tumfikie DCI lazima tuku nini?
Kidogo. Unataka kutupeleka wapi?
Mimi nawaelezea DCI ako Kimilili.
Okay.
Tulimwacha huko.
Afande. Tunataka mahali huyo mwingine ameenda.
Sasa ameenda hivi.
Ameenda wapi?
Mimi sijui.
Kumaanisha unajua?
Kijana utavunjwa hivi vidole.
Hmm?
Ah, ameenda hivi.
Si unajua venye na operate.
Ah, mimi sina ubaya.
Usinione saa hii nimeongea polepole unatania juu nakujua.
Ameenda hivi.
Eh?
Ameenda hivi. Mimi sina ubaya. Sisi hatujaua.
Okay.
Sasa nyinyi mnatuambia tumeua. Sisi tumeua nani?
Unaishi wapi?
Unaona, wacha nikwambie.
Sisi.
Eh.
Hmm? Si ati juu nakujua ati wewe ni rafiki wa Ibra, ati sitakufanyia chenye ina nini. Kasi ikiingia sinanga ati tunajuana. Na obvious uliwahi niona nikioperate, si ati hujai niona.
Wewe ni rafiki ya watu wengi ati tutakusamee.
Mimi sina ubaya. Mimi sina ubaya. Maafisa. Sina ubaya.
So fanya hivi, utupeleke mahali Brian ameenda.
Afande huyu atatoshea. Atatoshea jela.
Sawa, mimi nawapeleka. Sina nawapeleka pale Brian ameenda.
Kidogo chini, chini bwana, chini.
Nawapeleka.
Huwezi tufundisha kazi bwana. Huyu nani huyu afande? Weka hii mtu pingu.
Ah ah ah.
Utatembea mwenyewe?
Nitatembea.
Ukijaribu kutoroka, wewe kuisha.
Jaribu kutoroka, maneno yako kwisha.
Tupeleke sasa. Tupeleke.
Kidogo. Haya, chini chini, wacha kukuwa na mbio bwana.
Na mbona unaamka kama unataka kutoroka?
Unataka kutoroka?
Ah, sasa kutoroka.
Eh?
Mbona nitoroke? Sasa mimi natoroka na sina makosa. Makosa gani? Unajua kama mtu mwenye ako na makosa ndo anatoroka.
Hauna makosa.
Sasa mimi mwenyewe sina makosa, natoroka nini?
Afande, peleka.
Wacha atupeleke. Twende. Twende.
Sijui ameenda hivi. Ni kama ameenda hivi.
Kuna vitu kama hiyo.
Hakuna. Wewe wacha kutupeleka mahali hajaingia. Eh?
Sijui mama kwa nyumba ama kwa huku. Unajua
Sawa, tuende kwa nyumba yake basi.
Unaishi wapi?
Kama unajua kwa nyumba yake, twende.
Unajua kwake?
Tuone.
tunaishi na yeye.
Twende. Tuone kwa nyumba, maybe ako kwa nyumba.
Twende.
Twende. Kwani eh?
Ah ah,
Eh?
Hey, hey, hey.
nitatembea, natembea, natembea, natembea,
Eh.
Yaani huyu jamaa
natembea.
Eh.
Natembea.
Hmm?
Natembea.
Afande, hii mahali ni hatari sana.
Hata anashindwa.
Natembea.
Eh. Kwani anaishi wapi? Wewe kijana, yani unatupeleka kwa nini?
Afande chini. Kwa dasi.
Unataka kutunyonga huku?
Na nilikuwa nafikiria ameenda na huku.
Sasa utupeleke kwa nyumba bwana.
Afande, hii mtu.
Mbona unatuwestia time bwana?
Sina waste time.
Eh?
Si waste. Ah ah.
Angalia masaa yetu bwana.
Ah ah.
Huyu nani huyu?
Sasa basi acha niwapeleke.
Peleka.
Sawa.
Afande, hii mtu.
Twende, twende.
Afande, hii mtu.
Oh,
Oh, unataka kujifanya mjanja.
Ah ah.
ulikuwa unataka kujifanya mjanja?
Sijifanye mjanja afisa.
Hmm? Eh.
Afisa mimi sijifanye mjanja.
Eh.
Ah, mimi sijifanye mjanja afisa.
Usijifanye mjanja hapa.
Mjanja hapa.
Mhm.
Ni hapa, ni hapa, ni hapa.
Kwa ndani.
Huyo amefunga.
Kumefungwa.
Piga teke hii mlango.
Wewe, hii mtu iko wapi? Wewe.
Hii imefungwa na ndani. Piga teke na hii. Eh. Unaenda wapi?
Wewe.
Ah, siendi
Hey.
Ingia, ingia, ingia,
mahali, siendi mahali, siendi mahali.
Afande, unaachilia hii mtu.
ingia.
Hii mtu itatoroka.
Siendi mahali.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Siendi mahali, siendi mahali mimi.
Wewe mwingine ako?
Siendi mahali.
Afande, ingia.
Wewe mwingine ako?
Siendi mahali.
Wapi mtu?
Hii curtain.
Hakuna mtu.
Hii curtain.
Hii curtain kumaanisha kuna mtu hapa ndani.
Hakuna mtu, hakuna mtu.
Afande. Chunga chunga.
Eh,
Ndio huyo.
Iko mtu hapa?
Eh, Brayo, kuja hapa.
Toka, toka, toka. Toka.
Toka hapa.
Ingia bwana. Hii nani huyu?
Wewe ni nani?
Fanyisha kazi gani hii? Ulikuwa unatoroka nini?
Unatoroka kwani wewe ni nani?
Hakuna, hakuna, hakuna
Unatoroka nini?
Sikuwa natoroka.
Eh, ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nimekuja kuchange nguo.
Eh, ulikuja kuchange nguo. Hii nguo ulikuwa nayo.
Ulikuwa nayo.
Umechange wapi?
Si nilikuwa nataka kuchange sasa la.
Ama iko na mwanamke? Hakuna mwanamke?
Sasa juu umetoroka kumaanisha kuna kitu una hide na ile mission yenu ya Kimilili.
Hapana.
Ni nini unajua kuhusu hiyo mission?
Kuna kitu sisi tumeficha, hakuna. Kuna maafisa, afisa sisi hatuna ubaya.
Ongeeni ukweli.
Sisi hatujaua. Unaona? Sisi hatujaua mtu yeyote.
Ongeeni ukweli.
Hakuna kitu tumeua.
Eh, Brayo. Kwanza umetukimbilia. Eh?
Na unajua mahali hapo na uongei.
Wewe, DCI yako wapi?
Si nimewaleta. Si nimewaleta.
DC yako wapi?
Ofisa yako wapi? Tunawapatia ofisa yetu, mnaenda mnaua.
Hatujaua, tumeua wapi? Hakuna pale mtu.
Sasa mbona simu yake haingii?
Mbona simu ingii hapatikani?
Kwanza mko na mpaka silaha yake imagine.
Wameenda hadi na silaha.
Mliamua tu kuenda na silaha ya afande.
Silaha gani?
Mlienda tu kuenda kufanyia kazi.
Si hatuna bunduki. Si hatuna tumia bunduki. Si hatuna.
Hawa watu tumenyorosha.
Fanya hivi.
Eh?
Fanya hivi. Huko kuna kamba mahali. Kuna kamba mahali.
Kamba ya nini? Hapana, hapana. Sisi
Acha hata mimi nikipata hata kama ni nini nitakukonga vizuri.
Sasa ile nyaunyo.
Acha,
Ile nyaunyo.
Hapana, hapana.
Hii nyumba wacha niangalie. Chunga we. Funga hiyo mlango.
Hapana, hapana, hapana.
Funga hiyo mlango.
Hapana.
Hii nyumba
Sisi hatuna ubaya.
Afande.
Sisi afisa, sisi hatuna ubaya.
Tupatieni Tupatieni.
Sisi hatuna ubaya. DCI tulimwacha Kimilili. So ongea hadi wewe umenyamaza tu. DCI tulimwacha Kimilili.
Afande, ukiona hii nyumba,
Hii huyu ndiye alinyonga huyo.
Hii nyumba, hizi vitu,
Usiongee bwana.
Na hawa watu mmekuja hapa lini?
hizi vitu Hawa kukuja hapa si ati wameishi.